Niwasihi vijana tusiyumbe. Niwasihi vijana wenzangu wana CCM tusiyumbe. Kwanza tuko vizuri. Kama uko vizuri unayumba nini? Unayumba nini? Tusiyumbe. Lakini tukumbuke tuna demokrasia ndani ya chama chetu. Demokrasia iko pale pale. Demokrasia ni haki ya kila mwanachama kufanya jambo sahihi kwa chama chake. Jambo sahihi. Hapo mpigie mstari, jambo sahihi maana kwa wakati sahihi kwa chama chake. Kwa hiyo vijana tutulie, tufanye kazi. Vijana nawapenda sana. Najikuta tu sina uwezo wa kufanya jambo kila wakati kwa kila mmoja. Si kama mnanielewa. Kushindwa kwetu huwa kunaanza tunapobomoka ndani ya chama. Tunapopasuka sisi ndani ya chama ndio tunapotoa mwanya wa kushindwa kwetu. Sidhani kama kuna mtu mwanachama yuko tayari kutoa mwanya wa kushindwa. Na tunashindwaje? Kwanza tunapopata viongozi ambao kimsingi hawakubaliki, lakini kwa matumizi ya fedha na mambo mengine wanalazimika kukubalika. Sio kama mnanielewa. Sasa ukipokea 40,000, ukipokea laki, wewe lamba, kula, tafuna, chagua unayemchagua. Tafuna. Chagua unayemchagua. 40,000 laki sikutoe kwenye mstari. Na ujue kama mtu anakupa laki, 40,000, 20,000, maana yake anajua humjui kama anakufaa, ila anataka hela yake imbadilishe umjue afae. Hatuko tayari CCM. CCM oye. Kwa hiyo niwasihi sana vijana. Kuna walimu wanatoa somo na mimi hapo nitoepo kasomo. Kasomo kabisa. Chama chetu tusikimegemege, tukisipasua. Kama kuna kiongozi anafanya kazi kwenye eneo hilo, kazi nzuri. Nataka nitoe mfano. Chato tuna hospitali ya rufaa. Chato tuna hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa iliyoko Chato sidhani kama iko maeneo mengine. Kanda hii ni hospitali ya rufaa ya kanda. Chato oye. Naomba vijana mnifuatilie kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwenu vijana na wanachato. Na ameifanya akiwa na nani? Si kuna jibu hapo? Sijui kama ni wazi au pamezibwa.
Wazi.
Wazi. Ndio. Haya, kuna uwanja wa ndege Chato. Dr. Samia kaleta na mtangulizi wake hayati Magufuli. Wamefanya wakiwa na nani?
Dr.
Ndio.
Kalemani.
Ndio. Wamefanya wakiwa na ninyi, sio mimi, na ninyi. Ngomlie nje nyinyi mnajitoa. Maana kama mnamkataa na nyinyi mnajikataa. Ndio kweli. Chato leo tuna shule za msingi 152. Dr. Samia kaleta. Ameleta akiwa na nani? Akiwa na ninyi. Kweli si kweli? Natakiwa mseme ameleta akiwa na sisi ninyi. Shule za msingi 152. Dr. Samia akaleta akiwa na ninyi. Si kama mnanielewa. Leo Chato tuna shule za sekondari 52. Dr. Samia kaleta akiwa na nani? Na ninyi. Si kama mnanifuatilia. Nataka muelewe ili mpime. Dr. Samia ana vituo vya afya Chato hapa 17 kwenye kata 23. Kaleta akiwa na nani? Na ninyi. Chato vijiji vyote 115 vina umeme. Dr. Samia kaleta akiwa na nani? Leo maji yako kata zote 23. Dr. Samia kaleta mabilioni ya fedha akiwa na nani? Lakini nyie vijana nyie wananzengo nyie. Ndio. Ndio. Hii hapa Buseresere hii sekondari haikuwa hivi. Sekondari ilikuwa na madarasa machache ya shule ya kata. Leo hapa kuna madarasa Kibwebwe na high school. High school tunazo nyingi za kutosha. Nzuri, na hii ikiwa mfano wao, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na sisi wenyewe tujipigie makofi. Haya mabarabara yaliyojengwa, Dr. Samia kaleta fedha akiwa na nani? Madarasa yote, shule ya msingi, shule ya sekondari. Sasa unataka kiongozi gani?
40,000 kutoe, laki kutoe. Vijana oye! Maana mambo ya kuelezana tunaelezana ukweli. Wewe akikuletea hela kula, tena akikuletea 50 omba laki, kwa sababu si ni mzinifu. Ndio, omba laki, omba laki, si ndio? Nataka niwatulize vijana, tutulie, tunakwenda vizuri. Nataka niwaambie mambo yaliyoko Chato sehemu nyingi hayapo. Dr. Samia kafanya kazi kubwa sana, mama wa watu kafanya kazi kubwa sana. Tunajenga hoteli ya nyota 3, karibu itakamilika mwakani, itafunguliwa nadhani kwenye mwezi Februari. Chuo cha mipango na fedha tunakifungua mwezi ujao, chuo kikuu hicho kinaanza hapo. Na makofi hata mnipigii ndugu zangu.